Ndugu mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe kupata zile update za Bongo kwa mastaa wote, lakini pia bila kusahau zile update za nje ya Bongo, tukimaanisha mastaa ambao hawapo hapa nchini. So unachotakiwa kufanya ili wewe wa kwanza kupata video zetu ni kusubscribe, lakini pia na kuturn on notification yako. Hapo utakuwa umekamilika na kila video inayokuja itakufikia. Tunafahamu kabisa mtazamaji wangu, hapa Tanzania kuna watu ni maarufu na wameshawahi kutikisa sana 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 sana, 200 itapendeza. Hapo namzungumzia yule Dr. Louis Shika, ambapo tumemuona kabisa hali yake ya kiafya ikiwa imedhoofika, hali yake ya kiafya ikiwa inatia huruma, lakini watu wengi wakijiuliza na wakiwa hawajui kwani kinachomsumbua kikubwa Dr. Louis Shika ni kitu gani, ambapo watu wengi hawajui, lakini tu leo utaweza kujua kila kitu na watu jinsi gani ambapo wanazungumzia ugonjwa wake na matatizo yake kwa sasa yalivyo. Tumeona kabisa Dr. Louis Shika ni mzee ambaye aliweza kutikisa sana jijini hapa Bongo na kuonekana kwamba ni mzee tajiri mwenye pesa. Kumbe bwana haikuwa hivyo kama watu walivyokuwa wanafikiria. Lakini tunafahamu kwamba bana Dr. Louis Shika ana matatizo ya figo kitaalam, ambapo tunaita chronic renal failure stage, ambapo alifanyiwa dialysis Bugando, lakini haikuendelea kutokana na upungufu wa pesa. Kama watu walivyokuwa anajua kabisa Dr. Shika ni mtu mwenye pesa zake, lakini kutokana tu kwamba alikuwa hana pesa, basi ilishindwa kuendelea kufanyiwa hiyo dialysis Bugando pale, na hivyo hali ya Dr. Shika ikiaminiwa na watu wakisema kwamba sio nzuri, anahitaji msaada wa matibabu zaidi ya juu la tatizo lake, ambapo mashabiki wengi moja kwa moja wameweza kumfesi mtu mzima Diamond Platnumz na kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ndo mtu pekee ambaye anaweza kumsaidia Dr. Louis Shika. Tunajua kabisa au hakuna mtu yoyote asiyojua utajiri wa mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo basi ukishakuwa na pesa, watu wengi huwa wanapenda sana kukusindikizia mambo ili ufanye, ama kwa sababu ni mtu maarufu lakini pia ni mtu mwenye pesa. Hivyo watu wengi wanapenda sana kusema mtu mzima Diamond Platnumz inabidi ahusike kwa kweli kumsaidia Dr. Shika, kwa sababu tumeona Dr. Shika ni mzee ambaye kwa kweli aliweza kutoa burudani kwa muda mfupi sana, kwa sababu vitu alivyokuwa anavifanya watu wengi walikuwa wanamkubali, kwa sababu utamkuta anaongea vitu akiwa na confidence 100%, lakini kumbe vitu anavyokuwa anaongea hata havimaanishi. Tuliona kabisa Dr. Shika alianza kufahamika katika ile minada ya nyumba zile, ambapo alisema yeye ndo ana pesa za kununua nyumba zile, lakini baadaye bana ndipo kilichotokea issue ambayo watu wengi hawakuweza kuamini, baada ya Dr. Shika kukutwa kwamba hana hata shilingi ya 20. Basi hiyo ndiyo ilikuwa gumzo kubwa, na watu wengi hapo hapo tukaanza kumfahamu Dr. Shika. Basi hapo ilikuwa ni kila mtu lazima amjue Dr. Shika kutokana na tukio lile moja, lakini ni kubwa sana, ambapo baada ya hapo Dr. Shika alianza kutumiwa kama video vixen. Dr. Shika alianza kutumiwa na makampuni mbalimbali sana, lakini Dr. Shika aliweza kupendwa na watu wengi sana kutokana na jambo la kishujaa ambalo amelifanya. Lakini bwana, watu wakazidi kwenda viral kabisa na kusema kwamba Mwanadada Tanasha Donna ni mwanadada fulani hivi ambaye ana roho sana ya kusaidia, hivyo kama atapata zile taarifa hawezi kusita kuacha kumsaidia Dr. Shika, ambapo watu wengi wamefunguka na kusema katika wanawake ambao wameshawahi kutokea katika mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz, mwanadada Tanasha Donna ameonekana ni mwanadada mwenye imani, mwanadada ambaye ana roho ya kimungu na anaweza kufanya lolote ama kumsaidia mtu yoyote. Hivyo watu wakamention Tanasha Donna kwamba anaweza akamsaidia Dr. Louis Shika katika matatizo yake hayo na ili aweze kufanyiwa operation, ambapo watu wamemwomba sana Tanasha Donna na kusema kwamba yeye kama mwanafamilia wa Tanzania wanamuomba aweze kumsaidia Dr. Shika, ambapo mpaka sasa hivi Tanasha Donna bado hajasema chochote au inawezekana bado hajasikia maneno hayo, lakini kama yupo anaweza kusikia na anaweza kumsaidia Dr. Shika kwa sababu ni mtu ambaye pia akimsaidia na itamsaidia kuongezewa kikubwa zaidi. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakimhusisha pia mtu mzima Diamond Platnumz akiwa na roho nzuri ya kusaidia, hivyo pia watu wanahisi kwamba mtu mzima Diamond Platnumz akipata taarifa hizi za kuumwa kwa Dr. Shika basi lazima ataweza kusapoti. Lakini bwana, tunajua kabisa huyu Dr. Shika kwa sasa yuko wapi? Dr. Louis Shika kwa sasa hivi yuko Mwanza, amelazwa na inaonekana hana matumaini tena, hata ndugu hawana matumaini. Lakini bana, tunajua kabisa Mwenyezi Mungu ndio hupanga kila kitu. Kuna watu ambao wanakuja wanaumwa sana, lakini mwisho wa siku wanapona. Kuna watu ambao hawaumwi hata kidogo, lakini unakuta tu wamekufa ghafla. Hivyo sisi dua zetu za kumwombea Dr. Shika ili aweze kuendelea vizuri, ili aweze kupona na aweze kurudi katika utaratibu wake wa zamani. Lakini tunajua kabisa kwa kawaida dialysis ama huduma ya kusafisha figo inagharimu kiasi cha milioni 50 hadi 100 kwa mwaka, ambapo wagonjwa wa dialysis husafishwa damu kwa muda usiopungua masaa 4 mara 3 kwa wiki kwa maisha yake yote. Ebana, umeona mambo hayo. Kwa kawaida dialysis ama huduma ya kusafisha figo inagharimu kiasi cha milioni 50 hadi 100 kwa mwaka. Sasa hapo ndipo utakapojiuliza, je, Dr. Shika bila kusaidiwa hela hizo atazipata wapi? Ambapo wagonjwa wa dialysis ama wanaosafishwa figo huwa husafishwa damu kwa muda usiopungua masaa 4 mara 3 kwa wiki kwa maisha yake ama kwa maisha yao yote pindi tu unapokuwa na ugonjwa huo. Ambapo Watanzania walisema naombeni tumsaidie sana huyu mzee wetu ili apate faraja ya uhai tena, kwani asipoendelea kupata huduma ya dialysis basi siku zake za kuishi zitapungua sana. Ambapo usema za ukweli, kama wewe ni binadamu mwenye akili timamu, kama wewe ni binadamu mwenye imani ya kimungu, lakini pia mwenye roho nzuri, lazima hili litakuwa limekugusa sana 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 sana. Hivyo basi ni vyema watu wakaanza kufanya utaratibu wa kuweza kumsaidia Dr. Louis Shika, ambapo hivi karibuni lazima tutafanya kitu cha kumtafuta Dr. Louis Shika ama ndugu zake wa karibu, atujue ni jinsi gani ambavyo anaweza kusaidiwa, japo watu wengi walikuwa wakiwapointi wakina Diamond Platnumz, wakina Tanasha Donna, lakini na mastaa wengine. Lakini pia hata kama wewe ni mtu wa hali ya chini unaweza kumsaidia, kwa sababu ukitoa shilingi 100 yako tu inatosha sana kumsaidia Dr. Shika na kumpeleka sehemu ambayo yeye anatamani aende ama anatamani aelekee huko, kwa sababu tunafahamu kabisa Dr. Shika ni mtu ambaye anapendwa sana, ambapo tunajua baada ya kutoka Dr. Shika Alikuja Liquid Pere, ambapo watu hawa ni kama wanaendana, lakini tu Dr. Shika yeye hana kiki zile za pombe, bali ana kiki tu za kuongea kwa confidence na akaongea kitu kama vile ana vyake, lakini ukimtazama unaona kabisa maneno yake na vitu anavyoongea ni vitu viwili tofauti kabisa. Hivyo basi mtazamaji wangu, hayo ndiyo yaliyotokea. Kusema za ukweli, mimi sina mengi ya kuendelea, ila tu nimekusogezea update hii ili uweze kujua kitu gani ambacho kimeendelea katika mastaa wetu hapa Tanzania. So usisahau kusubscribe, kulike, lakini na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Mimi ni sign out, nikwambie bana, tutaonana next time.